Habari za wakati mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti na mimi ni Prisila Audax. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema mifumo ya kodi na tozo ni kikwazo. Rais Samia aeleza ilivyo changamoto kwa wanawake na vijana kuanzisha biashara. Joyce Banda asisitiza umuhimu wa kuyatengeneza fursa makundi hayo. Huku habari picha ikisema Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia bidhaa katika mabanda kabla ya kuhutubia kwenye kongamano la wanawake na vijana na eneo huru la biashara la Afrika AfCFTA lililofanyika jijini Dar es Salaam jana. Ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari hii. Habari nyingine anasema hatimaye Kenyatta na Ruto uso kwa uso na uapisho ni leo. Mtazamaji wa Mlimani TV, unaweza ukatazama TV yako kuangalia ni namna gani Ruto anapishwa kwa siku hii ya leo. Habari nyingine nasema matumizi ya dawa zilizokwisha muda wake janga jipya. Ukurasa wa 6 ni undani wa habari hii. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine nasema saratani inavyozidi kuwa tishio kwa maisha ya watoto. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 2. Na huu, mtazamaji wa Mlimani TV, ni mwonekano wa gazeti letu la Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, nashika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ikisema kilio maumivu tozo cha sikika. Samia ampa maelekezo maalum Mwigulu na ACT ataka uwazi matumizi yake. Mwendelezo wa habari hii ni katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine anasema macho yote kwa Kenyatta akikabidhi kiti kwa Ruto leo. Ukurasa wa 19 ni mwendelezo wa habari hii. Na habari nyingine anasema serikali yapewa angalizo bima ya afya kwa wote. Ukurasa wa 7 utaupata undani wa habari hii. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na sasa ni tuangazie habari zilizojiri katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kuu ikisema Rais Samia asema soko Afrika linufaishe wanawake na vijana. Huku habari kuu ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kwenye kongamano la wanawake na vijana kwa eneo huru la biashara la Afrika lililofanyika mkoani Dar es Salaam jana. Ukurasa wa 2 utaupata undani wa habari hii. Habari nyingine nasema Dr. Mpango atoa maagizo uwekezaji miradi. Ukurasa wa 7 utaupata undani wa habari hii. Habari nyingine nasema Mwigulu wasema tunaleta majibu ya tozo. Majibu gani hayo? Utayapata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na huu, mtazamaji wa Mlimani TV, ni mwonekano wa gazeti letu la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, na sasa tuangazie gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari iliyokolezwa wino inasema sinema yote ya Kisinda Yanga. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani utaupata undani wa habari hii. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema Onyango arudi kibabe Simba, Onyango arudi kibabe Simba apewa gari na Mgunda aanza. Ukurasa wa 9 ni undani wa habari hii. Huku habari nyingine nasema GSM waongeza bilioni 10. GSM waongeza bilioni 10. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema balaa la Ulaya liko hapa. Balaa gani hilo? Utalipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Naam, baada ya kumaliza kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa tuangazie kurasa za nyuma za magazeti haya. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kuu inasema daraja kubwa Man United Madrid na Barca wazaweka mkeka mmoja Forbes. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma.
Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na sasa ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma, habari kuu ikisema Yanga yazidi kuwa tamu, Yanga yazidi kuwa tamu. Yazidije utamu wake uko vipi? Katika ukurasa wa 22 utaupata undani wa habari hii, mtazamaji wa Mlimani TV. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine nasema Minziro asema wachezaji walikosa utulivu. Wachezaji walikosa utulivu. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine nasema vyama vya michezo vyatakiwa kulipa ada. Ukurasa wa 23 utaupata undani wa habari hii. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ikiwa habari kuu inasema Yanga yamwagiwa bilioni 10. Bilioni 10 imetoka wapi hiyo? Utaupata undani wake utaupata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine nasema Mgunda sasa apiga mkwara mzito Simba. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa tuangazie habari zilizojiri katika gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa zake za nyuma. Habari kuu ikisema ni Mtibwa au Yanga kileleni? Hilo ni swali, lakini majibu yake utayapata katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Mwananchi kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine nasema usajili, Chelsea kufanya kufuru ya usajili Januari, ukurasa wa 26 ni mwendelezo wa habari hii. Lakini habari nyingine nasema Yanga inavyozidi kuvuna fedha, inavunaje? Ukurasa wa 28 utaupata undani wa habari hii. Na mtazamaji wa Mlimani TV, nikukumbushe tu kabla ya kuhitimisha, nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ulikuwa nami Prisila Audax. Nikusihi tu endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Kwa heri.